Huu ndio uharibifu uliojitokeza mara tu baada ya mume au nite baba wa familia hii kushikwa na hasira kwa yale ambayo aliyasema kwamba ni mke wake kutokuwa na uaminifu, lakini pia kukopa mikopo mbalimbali ambao ililetea hasira ya uvunjaji wa nyumba hii.
Nikapigiwa simu, bwana wewe ndio mume wa huyu mwanamke? Nikamwambia ndio. Leo nyumbani usitoka, tuna leo sisi wageni wako. Nikasema ina shida. Wakaja wale watu kuja pale, mwanamke naye akaitwa. Kuhojiwa, bwana zilikuwa pesa zetu. Kupata ile orodha madeni ni milioni 13 ambayo anadaiwa mwanamke huyu. Nikamwambia ile 60,000 ulichukua ndani ndio imezaa haya yote. Ila kama ungeniambia unafanya kazi gani, sehemu gani, na unapata katika njia yako ya pesa katika njia gani, haya yote yasingetokea. Ningekushauri vizuri kama mke wangu, tujue tufanyeje katika maisha haya. Lakini wewe umechukua mikopo ya watu, mimi mwanaume sifahamu, naja kujua tayari unajua hela kama hizi. Sasa wewe hela kama hizi utafanya kazi gani mpaka ulipe hizi pesa?
Kufuatia kazi hii ambayo imejitokeza katika eneo hili, majirani nao wakazungumzia familia hii jinsi ilivyokuwa ikiishi.
Nikampigia, kasema hivi, akitoa kitu hapo yeye aondoke na vitu vyote, akitoa na vitu vyaondoke na yeye aondoke. Ndo kucha kesho ambo jana ilitakiwa nije tupate suluhu, mimi na yeye, mdhamini yule, mimi na yeye. Nakuta amevunja nyumba.
Pamoja na deni la yule mama, nikaingia mikopo kausha damu, nikaingia mikopo blaki, nikaingia mkopo asa, ili nifaulishe mazao shamba niweze kumpunguzia yule mama madeni yake kidogo kidogo. Lakini kule shamba pia nimekula hasara. Mazao yalienda vizuri, yakawa yanahitaji huduma pia, tukawa tunahitaji huduma, ikabidi tumfuate yule mama, mama mazao kule yanaharibika. Kwa hiyo tunafanyaje na sisi tumeishiwa hela? Akasema twendeni sehemu, nikawadhamini, akatudhamini tukachukua milioni 1 kwa 1,500,000 kwa siku 60.
Kufuatia tatizo hili limewafanya viongozi wa mtaa lakini pia viongozi wa kata kufika kwenye eneo hili wakiwa pamoja na jeshi la polisi. Na huyu hapa ni mwenyekiti. Tumsikilize anazungumziaje changamoto hii iliyojitokeza baina ya familia hii.
Mbona unavunja nyumba, kuna tatizo gani? Huyu bwana akasema mimi navunja hii nyumba kuliko, akasema kwamba kwanza mwenyekiti, afadhali umekuja. Mimi nimeamua kuvunja nyumba yangu kuliko kuacha mauaji angetokea kwenye hii nyumba, bora niivunje kwa mikono yangu. Tukamwambia sasa njoo, shuka huko juu, njoo tueleze kinachotokea, kilichokujiri ni nini? Akasogea pembeni akaanza kutueleza kwamba bwana, mimi nina matatizo na mke wangu muda mrefu, mke wangu anafanya biashara ambazo sio sawa, ana madeni ni mengi, anadaiwa kila mahali anadaiwa. Kwa hiyo mimi nimeona nivunje nyumba yangu tu hapa ili tukose chote, kila mtu aondoke kivyake, mwanamke aondoke na mimi niondoke.
Nikiripoti katika nyumba hii ambayo imebomolewa kwa nguvu na mhusika au nite mmiliki wa nyumba wa baba mwenye nyumba hii. Mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.
Mwajuma, njoo nisaidie basi.